Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Chama cha walimu wilaya Njombe kimewataka walimu wote hapa nchini hususani walioingia katika fani hiyo hivi karibuni kuzingatia maadili na kufuata miiko ya taaluma yao ili kuweza kuandaa taifa lililo imara. Hayo wameyasema wakati wa semina elekezi ya kuwakumbusha maadili yao kazini hususani kwa walimu wapya ambayo hufanywa na chama hicho kila mwaka hapa nchini, huku katibu tawala wa wilaya ya Njombe Emmanuel George akisisitiza ubora wa elimu.
Maanake pia kuna shida kwenye elimu yetu. Lakini pia tuna assess kwenye mazingira yetu ya ufanyaji kazi, amani.
Felix Nyanyi ni katibu wa CWT mkoa wa Njombe, ameipongeza serikali na kutuma salamu za shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwapandisha madaraja walimu kwa kuwa hawakupandishwa madaraja hayo kwa kipindi kirefu.
Peleka salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa upande wa kuwajali walimu kuwapandisha madaraja. Kwa kweli hili lazima na lenyewe tupongeze, kwa sababu kilikuwa ni kilio cha muda mrefu na sasa wamepandishwa.
Aidha, kwa upande wa mwenyekiti wa chama hicho Mwalimu Varian Ngalioma, sambamba na baadhi ya walimu waliohudhuria semina hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Chama cha walimu kinahimiza sana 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 kuhakikisha walimu wanakuwa na maadili ya kiualimu. Mwalimu ndio kioo cha jamii. Mwalimu anatakiwa kuonyesha maadili yote kwa mwanafunzi, kwa mzazi na kwa viongozi wake na kwa taifa zima kwa ujumla.
Walimu ndio nguzo mama kwa taaluma zote. Kwa hiyo wale waliofeli, ile ni notion tu ya watu, mtazamo wa watu, lakini uhalisia ni kwamba kule wanakwenda watu ambao hawajafeli, wanaenda watu waliofaulu vizuri, kwa sababu kule ndio jikoni kwa ajili ya kuwapika wanataaluma wa taaluma zingine.
Ualimu nao ni kazi kama kazi zingine, lazima tuipokee na tuiheshimu kama kazi zingine.
Ni mwalimu asiyeona anahitaji kuwa na vitendea kazi mbalimbali, kwa mfano kama zile mashine za nukta nundu zitakazomwezesha kufanya maandalizi mbalimbali kwa ajili ya kufundishia.